Tangazo maalum ni kampeni endelevu za maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Naitwa Askofu Gamanywa nikishirikiana na Askofu Ngonyani pamoja na wachungaji wenzangu. Kwa pamoja tunatoa mwaliko maalum kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo na maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu ndani ya ukumbi wa BCC Mbezi Beach, Jogoo, Dar es Salaam, kila Jumapili asubuhi, na leo ni leo Jumapili saa 9 alasiri. Walengwa maalum wa ujazo wa Roho Mtakatifu ni pamoja na wale wote wenye kutamani kujua zaidi kuhusu Roho Mtakatifu, wenye kiu ya kupokea kwa mara ya kwanza ujazo wa Roho Mtakatifu na kusema kwa lugha nyingine, waliowahi kujazwa lakini sasa wamekaukiwa, hawaendelei kunena kwa lugha mpya, wenye maswali magumu na ya kutatiza kiufahamu kuhusu utendaji wa Roho Mtakatifu. Kila mmoja kwa tangazo hili unaombwa kujisajili kupitia simu namba 0758 751 111, 0758 751 111. Utakutana na mimi ana kwa ana kwa maongezi zaidi na kwa maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu kila Jumapili. Yesu alisema, lakini mtapokea nguvu kisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nyote mnakaribishwa. Wale wanaotunza kumbukumbu, ujumbe wa leo ni ubinafsi na ubinafsishaji. Ubinafsi na ubinafsishaji. Imekaaje hiyo? Kwa hiyo umeelewa nilipomuuliza Roho Mtakatifu hakuna mwingine? Hakunijibu, kwa hiyo ndio hiyo hiyo. Sasa ingawa maneno haya nayafahamu, ilibidi niende nichukue kamusi kwanza ili nielewe kamusi ya Kiswahili sanifu inasemaje. Nilipoichukua kamusi inasema ubinafsi, inasema ni hali ya mtu kujifikiria na kujipenda yeye mwenyewe. Hiyo ndio tafsiri ya Kiswahili sanifu, kamusi yake. Na ubinafsishaji imetafsiriwa hali ya kufanya mali ya umma kuwa ya binafsi. Kwa nilipoisoma hii tafsiri ya ubinafsishaji, nikajua hawa waliotoa tafsiri hii ni wajamaa. Wakati huo ujamaa umekolea, na wakati huo sasa ubinafsishaji umeingia, wao wakaiweka hiyo kwa muktadha huo. Ubinafsishaji ni hali ya kufanya mali ya umma kuwa ya binafsi. Sasa tukichukua hiyo maana ya umma, hapo weka familia, weka kanisa, weka huduma, yaani mahali ambapo uko katika mjumuiko wa kikundi ambacho una uhusiano wa karibu, na katika huo uhusiano wa karibu sio tu wa kule kuongea, lakini kunahusisha matumizi ya mali, ya fedha na fursa mbalimbali, kwa sababu kikundi kinapokuwa mahali pamoja kinakuwa na mambo yake kama kikundi. Sasa laweza kuwa kanisa, laweza kuwa huduma, lakini kwa muktadha wa ibada ya leo ni familia. Familia ni taasisi, familia ni kikundi cha msingi katika jamii, lakini pia kanisa ni familia. Hello. Kanisa ni familia.
Na kwa maana hiyo hiyo ya kanisa kama familia ambalo ni mjumuiko wa familia. Kanisa ni familia, lakini pia ni mjumuiko wa familia. Wakati ninapata ujumbe huu, utashangaa kwamba ujumbe huu nimeupata kwenye maneno ambayo unaweza kuona hapo hakuna ujumbe, lakini ujumbe uko hapo. Sitasoma maandiko ambayo unayatafuta sana usiyoyajua, lakini Roho Mtakatifu katika hayo hayo maandiko ana ujumbe. Kwa nini ubinafsi na ubinafsishaji? Unajua tumembinafsisha Yesu na tumembinafsisha Roho Mtakatifu. Tumemfanya wa kwetu na wengine si wa kwao. Kimtazamo, ukishasema sisi wa Kristo, maana yake wasio wa Kristo, Kristo si wa kwao, ni wa kwetu. Ukishasema sisi ni wa Pentekoste, nini tunasema? Roho Mtakatifu yuko kwetu. Sasa sio kama yuko kwetu tu, ni wa kwetu. Wale ambao hawako katika mjumuiko pamoja nasi, Roho Mtakatifu si wa kwao, ni wa kwetu. Tuko pamoja au mmeshapotea? Nimeacha kwenye mataa au kwenye mavumbi? Make mataa bado ni kwenye lami, sasa nimeacha kwenye mavumbi. Kumbinafsisha Yesu na Roho Mtakatifu ni kumfanya kuwa wa kwetu, na wale ambao hawanaye kama sisi si wa kwao. Na ndiyo maana mpaka sasa dunia nzima bilioni 8, wale ambao wanasema ni Yesu na Roho Mtakatifu ni wa kwao, hatujafika hata bilioni 1. Hata bilioni 1 hatujafika. Tuko kwenye milioni 670. Lakini kuna ambao wanatumia jina lake, ambao tafsiri zetu wengine tu kwamba hao wanataja tu lakini hawana huyo Yesu, wanatumia tu bango lake. Na miaka inaenda, watu zaidi ya bilioni 7 wako nje ya ufalme. Wakati Yohana sura ya 3 mstari wa 16 ni tamko hilo la mwandishi wa Injili, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda Upentekoste? Aliupenda Ukristo? Nimekosea eh? Una hakika kwamba kweli Mungu aliupenda ulimwengu? Sio Ukristo, sio tena ule wa kwetu. Sasa kiashiria gani kwamba aliupenda ulimwengu kama 90% huo ulimwengu haujamjua huyo Yesu Kristo mpaka leo? Kwa nini? Kwa sababu tumembinafsisha Yesu Kristo, tumembinafsisha Roho Mtakatifu. Ukisoma vizuri neno hilo, Mungu aliupenda ulimwengu, neno hilo ulimwengu, hilo neno ulimwengu, neno la Kiyunani ambalo limetumika hapo ni cosmos. Cosmos lina maana kwanza dunia, kwa maana ya dunia kama dunia, lakini pia lina maana ya binadamu, lakini zaidi lina maana ya mifumo, mifumo ya kidunia ambayo ndani yake iko roho inayompinga Mungu. Mifumo. Aliposema katika Marko 15:16, 15:16 anasema enendeni ulimwenguni, ametumia hiyo cosmos. Ana maana enendeni kwa maana ya kujihusisha na mifumo iliyoko duniani ambayo imeshikilia watu kwa sababu ya roho ya kumpinga Mungu. Kuna mifumo ambayo imeshikilia watu, imewafunga watu. Kuna mifumo ya elimu, kuna mifumo ya uchumi, kuna mifumo ya siasa, kuna mifumo hata ya vyombo vya habari. Yote hiyo ni mifumo, na watu wamefungwa humo. Mifumo ya anasa imekuwa ni tamaduni. Aliposema enendeni ulimwenguni, maana yake enendeni ninyi mkapambane na hiyo mifumo iliyowafunga watu na kuwafungua kutoka kwenye hiyo mifumo. Tukija kwenye familia, kuna mifumo ya mila na desturi za makabila ambako tumetokea. Na mila na desturi za makabila zina mambo yake ambayo ukiyapima kwa neno la Kristo ziko kinyume. Ni mifumo ambayo iko kinyume na Kristo na ukombozi wake na wokovu wake. Na ndiyo maana unapotaja habari za Yesu unakutana na upinzani, kwa sababu watu wamefungwa katika mifumo, ni waathirika katika mifumo. Sasa nikisema kufungwa katika mifumo, unaweza usielewe kwa sababu sina mfano mzuri wa kuzungumzia.
Labda nizungumzie Manchester na Arsenal. Sitaki kuzungumzia Tanzania. Zile ni timu maarufu duniani, zina washabiki wake, tena wamejaa hata humu ndani. Kama mechi iko hewani, watu watakuwa humu ndani wanaangalia kwenye simu. Yuko ndani ya ibada kia anaangalia kwenye simu. Anasikiza neno kidogo, anaangalia nani kafunga. Sasa hiyo ni burudani, hauwezi ukaizungumzia kama jambo baya kivile. Lakini iko mifumo ambayo iko kinyume kabisa na Mungu na kumcha Mungu na kutembea katika mapenzi na njia zake Mungu. Kwenye hiyo mifumo, makabila yetu, mila zetu, desturi zetu zimewekwa katika misingi ya kiibada, ya matambiko, kinyume na kumwabudu Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo kupitia neno lake. Nilikuwa naelezea habari za maana ya cosmos, ulimwengu. Tunapaswa sisi kwa mujibu wa Yesu amesema tuwe nuru, tuwe chumvi. Unakuwaje nuru? Unakuwaje chumvi? Wapi? Nuru inakaa wapi? Nuruni. Ili iwe nuru na ionekane inafanya kazi, inatakiwa iwe wapi? Mahali palipo na giza. Chumvi inakaa wapi? Kwenye mchanga. Chumvi inawekwa kwenye chakula. Ingawa matumizi ya neno chumvi kwa wakati huo, sehemu kubwa chumvi ilikuwa na kazi mbili. Kwanza, kuhifadhi chakula kwa maana ya nyama isioze, lakini pili, kwa maana ya kutia ladha chakula. Kwa cha msingi hapo ni ladha. Ladha. Nuru kwa maana ukiingia katika mifumo cosmos, ile mifumo ni giza, na hiyo mifumo haina ladha, imeharibiwa, imenajisiwa, imeathiriwa na uasi. Sasa sisi kama waamini na tumemwamini Yesu, kama tumemwamini Yesu katika maana yake halisi, tunatakiwa kuonekana kuwa ni nuru kwa wale ambao wametuzunguka kama jamii walioko gizani. Hilo la kwanza. Ndio maana Yesu akazungumzia kwamba watu hawaweki taa uvunguni, wanaiweka wapi? Naita darini, ili iweze kufanya nini? Kuangazia wale walioko gizani. Kwa hiyo unaona huu ni uhusiano ambao tunakuwa nao katikati, miongoni mwa wale ambao si pamoja nasi katika imani katika Kristo, lakini tunakuwa pamoja nao na kupitia sisi Kristo anaonekana kwao. Wanamuona Kristo kwetu. Hawezi kumuona Kristo tukiwa wenyewe peke yetu, tukiwa tumejifungia kwetu. Watamuona Kristo tukiwa kwao, tukiwaendea. Ndio maana enendeni ulimwenguni.
Kuna mhubiri mmoja sasa hivi ni marehemu ambaye nilijifunza uinjilisti kwake miaka zaidi ya 43 iliyopita. Alikuwa anaitwa T.L. Osborn. Aliandika kitabu chake. Katika kile kitabu cha uinjilisti alikuwa anatumia sana kwenye mahubiri yake, alikuwa anatumia sana go outside where sinners are. Go outside where sinners are. Sema nenda kule nje wenye dhambi waliko. Wenye dhambi hawezi kuja tulipo. Tunawafuata wenye dhambi waliko. Na tukisha kuwafuata wenye dhambi waliko, hatuendi kule kwa hukumu kwa ni wenye dhambi. Tunakwenda kule kuonyesha nuru ya Kristo tulionayo sisi. Na tunakwenda kule kutengeneza uhusiano wenye ladha. Yaani bila hata kuwasumbua, kuwapigia kelele na maandiko. Vile tulivyo na uhusiano wetu na wao, haitapita saa 2 au 3 watakuwa wameshagundua tofauti iliyopo kwenye maongezi, lakini pia kwenye uhusiano na ushirikiano. Kwa nini? Kwa sababu aliye ndani yetu ametubadilisha, kama tumebadilika kweli, na mabadiliko yale yanaonekana wazi tukiwa pamoja nao, sio tukiwa sisi wenyewe. Kulikuwa na wakati binafsi, uzoefu niliokuwa nao mimi, ambao nakuwa niko mbali na watu. Sasa nikitoka nikienda katikati ya watu, najisahau. Nafikiri nimezungukwa na akina Bwana asifiwe. Nikisikia matusi ninashtuka. Hapo ala, kumbe niko katika jamii nyingine. Kwa nini? Kwa sababu nimejitenga na wao. Na hata nikiwa pamoja na wao hawezi kuona tofauti kwa wakati huo kwa sababu ya muda mfupi. Ila nikiwa karibu na wao, wakisha kugundua mimi ni mtu wa namna gani, matusi yanaisha. Sio yanaisha, yanahifadhiwa. Nikitokea sasa kwamba kaja huyo, kaja huyo. Kwa wanajifanya watakatifu. Wanatafuta ya kuzungumza. Kuna wengine walikuwa wanasema kwamba mimi bwana mimi simtaki. Nini? Nitaongea naye nini? Alafu yeye atakuhubiria tu. Kwa hiyo wananipiga chenga. Sasa nikadhani kwamba niko kiroho sana, lakini nikaja kugundua no, huko sio kuwa kiroho. Na kimbelembele fulani tu cha kujidaidai kwamba nimeokoka. Kwa hiyo nikaendelea kufundishwa na Roho Mtakatifu kwamba kabla ya kumhubiria mwenye dhambi, tengeneza uhusiano rafiki na yeye. Sasa naposema urafiki sio kukumbatiana. Maana maharusi hapo wataondoka hapa na picha nyingine. Sio urafiki wa kufanya nini? Kukumbatiana. Ni ule ukaribu unaoonyesha wema. Wema. Mwambie jirani yako wema. Mwambie una kilo ngapi za wema? Akujibu. Aya, nani ananufaika na hizo kilo za wema? Kutengeneza uhusiano chanya ambao huyu ambaye yuko gizani unafanya kitu ambacho kwake yeye si kawaida. Ukimtendea wema kwanza anashtuka. Anadhani una ajenda ya siri. Anasubiria.
Anakuta unatenda wema mwingine sasa, unatenda wema mwingine. Sasa mwisho anakuja kwa Bwana, mimi sina uwezo wa kukurudishia Bwana. Vipi? Ambia naona sasa mikopo imezidi, mimi sijakukopesha. Kwa nini? Kwa nini unanisaidia kivi au uchuro nini? Unajua naenda kufa. Yaani anakuwa na mashaka. Baadaye anajua huyu ndio tabia yake. Lakini kwani tabia yake yeye kaipata wapi? Si binadamu kama mimi? Anafuatilia, kwa sababu ana Yesu. Yaani mwisho anakuja kutoka ni kwa sababu ana Yesu. Kwa hiyo kuanzia hapo anaanza kumtamani huyo Yesu, kwamba nitampataje Yesu? Mimi nilikuwa napata taarifa huko nyuma huko, watu wanasema kwamba sisi bwana hatutaki wokovu kama wa wengine, sisi tunataka ule wokovu wa yule jamaa, ule wokovu tunautaka ule jamaa. Kwani wokovu una rangi gani? Si mkombozi ni mmoja, ni Yesu Kristo. Lakini ni kwa sababu nimekuwa chumvi, ninalambika. Sijui kama unanielewa hapo. Chumvi sinalambwa. Kwa hiyo mtu akilamba, akinilamba, badala ya pilipili anasikia ladha ya nini? Ya chumvi, kutokana na yale ninayoyafanya kwake. Wema usio na hila, wema usio na masharti, wema usio na ubinafsi. Na hapo hutaki kufanya mambo makubwa, yaani mambo ya kawaida, lakini kila tendo jema ambalo kwako wewe umekusudia hili tendo jema nalolifanya, Bwana Yesu jidhihirishe kwake. Utafika wakati watakuja kutaka siri yako ni nini, tufanye nini, tutendeje? Ndio sasa unasema tubuni mkabatizwe. Haikupi shida ya kufungua mistari mingi, kwa sababu tayari wamekwisha kujua yule unayemwamini kama amekufanya wewe kuwa bora kiasi kile, na wao wanataka kuwa bora kama wewe, ikiwezekana zaidi yako. Ndio maana ya enendeni ulimwenguni. Sasa turudi kwenye ujumbe wa ubinafsi na ubinafsishaji. Hili ninachokizungumza kimekuja kama ufunuo wa Roho Mtakatifu, lakini nina data nyingi tu kama ushahidi. Ndio maana pia nikawa na ujasiri wa kulileta kwako. Yesu Kristo alitoa kanuni, na hii naomba tuisikilize kwa makini, hata kama umeshaisikiliza, hata kama umeandika notes zimejaa daftari. Yesu Kristo alisema, nitasoma hayo maandiko aliyosema Yesu Kristo. Unayafahamu sana, lakini lazima niyasome kwa maana ya kumbukumbu. Luka 9:23. Luka 9:23, na nitasoma Mathayo 10:37 mpaka 39. Nianze na Luka 9:23 na nukuu. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Mwisho wa kunukuu. Hapa anazungumza mtu binafsi. Sasa twende kusoma anapozungumzia familia. Mathayo 10:37 mpaka 39, familia. Anasema apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Sasa tukirudi kwenye ile Luka 9:23, anaposema mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe. Hicho kipengele ajikane mwenyewe, maana yake njia pekee ya kutokuwa mbinafsi ni kuikana nafsi yako. Tiba ya ubinafsi ni kuikana nafsi yako. Yesu Kristo naye ni nafsi, wewe ni nafsi. Nafsi mbili haziwezi kukaa kwenye kiti kimoja, zitashindana. Inabidi nafsi moja ifute haki na maslahi yake kwa niaba ya nafsi nyingine. Ndicho Yesu alichokuwa anamaanisha. Unataka kumfuata Yesu? Futa kabisa haki zako na maslahi yako binafsi. Mfanye Yesu Kristo kuwa ndiye, yani haki ya Kristo ndiyo itawale, maslahi ya Kristo ndiyo yatawale katika maisha yako. Ukiweza zoezi hilo, wewe ni mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Na mtihani uko hapo. Mtihani uko hapo. Kuna tofauti ya kuja kwa Yesu ili akuokoe na kumfuata Yesu. Ni vitu viwili tofauti. Kuja kwa Yesu ni bure, hakuna masharti, ni imani tu. Kumfuata Yesu pamoja na imani, anasema jikane mwenyewe. Yaani kata shingo yako usije ukakata kweli, maana kuna watu wengine wao wanachukua vitu literally. Kata shingo yako, chukua kichwa cha Yesu, bandika. Kwa hiyo unatembea kiwiliwili ni wewe, kichwa ni nani? Ni Yesu. Katika eneo la maamuzi. Maana yake kwa lugha nyepesi, hupaswi kuwa mwamuzi wa mwisho katika maisha yako. Ukiacha kwenda chooni, hiyo huhitaji kuikana nafsi yako. Lakini kwenda mezani kula, unatakiwa kuikana nafsi yako.
Ya maisha yote ya asubuhi mpaka jioni. Nasema kila siku. Yaani ukitaka kujua uko kiroho kiwango gani, ni eneo hilo. Kama usifikiri kwamba umeokoka sana, sio kuokoka kwa muda mrefu. Ni kiwango gani ambacho umeikana nafsi yako na Yesu Kristo ndiye mwamuzi wa mwisho. Mapenzi ya Yesu Kristo ndiyo yanayotimia katika maisha yako, kwenye maamuzi yako kila siku. Na hii ndio Injili. Haina amina, hata vuvuzela leo linapigwa tu kaushabiki kidogo, lakini kwa taarifa yako hii haina amina. Petro, Michael, Salma, Hamadi, George, Yakobo, Glory, Lucas. Mnaingia kwenye ndoa takatifu. Salma na Glory, leo kata shingo yako, chukua ya mwenzio, chukua ya Petro. Salma chukua shingo ya Petro, Glory chukua shingo ya George, kichwa cha George bandika. Kuanzia leo. Maana yake sio mwamuzi wa mwisho wa maisha yako tena. Kuanzia leo utakapokuwa unasaini kile kitabu na kile kiapo, maana yake ndio hiyo. Sasa Petro usiseme umesikia? George usiseme kama umesikia hiyo, lakini anasema askofu mwenyewe. George na Petro, si kwamba uko salama. Hauko salama. Unatakiwa hicho kichwa chako ukate na wewe uweke kichwa cha Kristo juu yako. Unaiona hiyo? Bila kufanya hivyo, Salma na Glory watakuwa mashetani baada ya wiki mbili. Kabisa. Utasema pepo. Kumbe tatizo ni kichwa chako. Hello. Hii huwa hawataki kusikia, najua sasa hivi hamuielewi. Mtakuja kuangalia mkanda baada ya miezi 6. Mjikumbushe. Wengine nasema hata sitasikiliza hiyo hata. Mimi nataka tu yale mazuri tu, mazuri mazuri. Hapa tunapeana tiba, ndio ndoa na familia. Hii ndiyo dawa yake. Ndoa huwa kichwa ni hiki kimoja, sio viwili. Kichwa ni hiki, hata kama ni kifuu cha nazi. Si umekubali? Umekubali. Hata kama ni kifuu cha nazi. Sisemi kwamba George na Petro ni vifuu vya nazi. Nazungumzia kuna wakati mawazi ya maana hayatatokea au zitatoka pumba tu. Alafu namwangalia, bado ni kichwa chako. Tena ikiwezekana kipanguse vizuri tu, kwambia mfalme wangu, wewe najua zimo tu. Sasa hivi najua unaendelea kutafakari, zitashuka tu. Atakuwa anajua tu kwamba unamtania, lakini anajisikia vizuri. Baadaye akiwa chini ya Kristo, Kristo anampa ufunuo, akiuleta utasema hizi akili umezitoa wapi? Kwani katoa wapi? Kichwa Kristo kimeshusha mawazo ya maana. Hakuna mwanamme Maanake tunatumia ile andiko kwamba kaeni na wake zenu kwa akili. Sasa kukaa kwa akili wengine wanatafsiri ni kwa hila. Haijasema kaeni na wake zenu kwa hila. Kaeni na wake zenu kwa akili, maana yake akili zako. Kuna mtu mmoja huwa anazungumza kwamba akili zako, akili za wengine changanya na zako. Mimi nasema akili zako changanya na za Yesu. Yesu Kristo anaweza kukupa jibu la kila changamoto ambayo utakutana nayo katika maisha yako na katika ndoa yako kabisa. Lakini inahitaji kujikana mwenyewe. Kujikana. Huwezi kumudu Salma Petro wala hutamudu Glory kwa akili zako hizo za kuzaliwa. Unamhitaji Yesu 100%. Na Yesu yuko tayari, kwa sababu yeye ndiye anatakiwa kuwa mkuu wa familia yako, Yesu Kristo. Glory na Salma mnatakiwa kuwa na sura mbili kwa wakati mmoja. Wewe ni msaidizi, lakini pili ni malkia. Msaidizi na malkia. Umeumbwa kumsaidia, sio kumtawala. Umeumbwa kumsaidia, sio kumtawala. Na kumsaidia yako maeneo ambayo yeye hataweza hata kama angetaka, ila wewe ndio utashika hiyo nafasi mahali hapo ambapo hataweza. Petro na George, mnahitaji akili za Yesu Kristo ili maisha ya kila siku, na hapo sizungumzii kunena kwa lugha na kushuhudia habari za Yesu, ni kitu cha muhimu sana na kinatakiwa kuwa kipaumbele. Lakini wewe Petro ndiwe mwenye maono, George ndio wewe una maono. Sasa atakuuliza Gloria, kama hajakuuliza anaweza akakuuliza kuanzia leo kwamba askofu amesema hivi, maono yako hasa ni nini? Yaani una nini unachotaka kukamilisha katika maisha yako ambayo ndio kusudi la kunioa, ili nikusaidie. Maana hataota kujua maono yako ni nini, lazima yasikie kutoka kwako. Umesukwa kufanya nini kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya familia yako. Maono sio kuota ndoto. Maono ni kipaji, ujuzi, utaalamu na uwezo wa kuyamudu maisha kama kichwa cha familia, mlezi wa familia na mpaji wa familia. Petro na George, hawa kina Salima na Glory, wanachokitarajia tu, iwe ni asubuhi au jioni, kabla haujaondoka nyumbani kwa jambo lolote lile, hela ya chakula. Hela ya chakula. Mimi na mke wangu tuna miaka zaidi ya 35 toka nimemuoa.
Hajawahi kusahau kuniomba hela ya chakula. Tunaweza tusiongee lolote kutwa nzima, kila mtu ana ya kwake, lakini kuna wakati tu itafika, hata kama nitajisahaulisha, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, yaani ikifika Jumatano sijapata hiyo taarifa, maana yake na hapo si kwamba hana, sio kwamba hana, anazo tu tena za kumtosha. Na mimi naweza nikawa sina, na anajua kwamba sina, kwa sababu vyanzo vyangu anavijua, anajua kwamba sina kabisa, lakini hela ya chakula. Na mimi siwezi kumwambia sina, na wala siwezi kumwambia kwamba wewe si unajua kwamba sina. Haelewi hilo jibu, haelewi hilo jibu. Maana yake wewe si kichwa, wewe si kichwa, lete chakula. Sasa kuna wanaume ambao wanaolewa badala ya kuoa. Hiyo ni changamoto ya karne ya 21. Yaani kijana mzima mtanashati kila kitu, anamtafuta atakayemuoa, anamwambia hivi ana kazi, hivi ana shughuli inayoeleweka. Unauliza kisa ni nini? Kwamba mimi sitaki kusumbuka sumbuka niombe ile chakula. Yeye mwenyewe anataka ajiongeze. Ajiongeze. Unasoma kitabu gani? Ufunuo sura 48 ndio imeandikwa huko. Na kizazi hiki kinaona kama ni kawaida tu, kama kawaida tu, kama kawaida tu. Yaani unapanga kuoa mwanamke alafu akuoe wewe. Maanake kuolewa na yeye, yeye ndiye kuwa ndio anayelisha, ndiye anayefadhili, ndiye anaye, na wewe unaona kwamba hiyo ni si kawaida. Katika ufalme wa Mungu hicho ni kituko. Malaika wanashangaa. Najua wengi mtakuwa mmekwazika, lakini dawa ni moja tu. Leo ni leo, ibada ya alasiri kuna maombezi. Jisalimishe kwenye maombezi ya leo ni leo. Yaani haingii akilini mwa Yesu na Roho Mtakatifu wewe unataka mke ndiye akutunze badala ya wewe kumtunza mkeo. Alafu unaona kawaida tu. Sisemi kwamba mwanamke asichangie gharama za kuishi katika familia, ana mchango wake. Lakini mchango ule ni wa utashi, ni wa upendo. Umeelewa hapo? Anayewajibika ni nani? Ni mume. Sasa kwa kusema hivyo, wewe Salima usifurahi kwamba kwa mimi nitakuwa nazihifadhi tu nazipeleka kwetu.
Neno la Mungu linakuambia kuanzia leo Salma, kuanzia leo Glory, si umeshaagwa na bado itatoka tamko sasa hivi kwamba unatolewa kuanzia leo, wasahau watu wa nyumbani kwenu. Sina maana kwamba udelete namba zao za simu na kila kitu, na maana kwamba kuuliza maswali ya nyumba yako marufuku. Muulize mumeo. Unaweza ukauliza ushauri ufanyeje vizuri kwenye upande wako, umeelewa hapo eh? Lakini kuna ukomo. Majibu ya familia yako, ya ndoa yako, yako katika kichwa cha mumeo. Hamwezi kukaa kama mlivyotoka nyumbani kwa baba na mama. Kila ndoa inajitegemea, ni pekee, haina mfano wake. Kwa hiyo mnaanza maisha kuanzia ubunifu na kusaidiana, lakini nilichokuwa nakisisitiza kwa mwanamme, wewe ndiye mtafutaji na mwezeshaji wa familia, ni wajibu wako, na hauwezi kuendesha familia bila mipango, na mipango hiyo inahitaji ushirikiano na makubaliano, ili muwe taasisi moja, kampuni moja, na mwenyekiti ni mmoja na katibu ni mmoja. Sawa? Katibu asifanye kazi za mwenyekiti, mwenyekiti asifanye kazi za nani? Kwa sababu kuna wanaume wanaenda mpaka jikoni, anahesabu maharage aliyoleta, aenda kwenye friji, anaangalia hivi ndio vimeisha au hivi umetumia tumiaje. Wako wanaume wa namna hiyo, yani wana jinsi za kike. Yaani anatamani aende jikoni akaangalia angalie na nini. Kuangalia usalama kama vitu vimeisha haina shida. Nazungumzia kufuatilia. Hivi nilikupa hela ya kununua mchele kilo 10, ziko wapi? Hivi yale maharage yako wapi? Hivi pilipili uliongeza au unahesabu kutafuta labda kuna alichobakiza akaficha? Kuna wanaume wanawatuhumu wake zao kwamba wanachukulia hela zao. Na sijui siku hizi, lakini sisi enzi zetu tuliozaliwa BBC, yani born before computer. Kitu kingine ambacho mwanamke yeyote wa enzi zetu ambacho unaweza wewe mwanamme ukakiona ni cha ajabu, lakini wanawake wote wako hivyo. Ukivua suruali na shati kaiweka utakapoiweka, lazima ataikagua. Na anapokagua haangalii uchafu, anakwenda kwenye mifuko. Akikuta masalia anasema ah. Akikuta hamna kitu, utauliza maswali. Hivi wewe hela siku hizi unaweka wapi? Kwa nini? Anaangalia suruali, yani toka amefua mwezi mzima hamna hata 500. Unapeleka wapi hela wewe? Sasa siku hizi kwa sababu ya M-Pesa nini na nini na nini, hayo mazingira yamebadilika kwa wengine. Lakini hata hivyo wanaangalia kwenye simu kuangalia kama kuna salio. Hivi mume wako na mke wako ana password ya simu yako? Kuna mchanganyiko wa mitazamo. Mwingine ni siri yake.
maisha yake. Ngoja nikwambie tu ukweli. Nje ya Kristo kila mtu ana maisha yake. Ndani ya Kristo hakuna mwenye maisha yake. Ndio maana kama leo unakata kichwa chako Salma na Gloria, unaweka cha George na Petro. George na Petro, simu zenu ondoeni password, kwa sababu sio simu zenu, ni za viwiliwili vyenu. Kwani simu inashikwa na kichwa, inashikwa na mikono. Huyo ndiye kiwiliwili chako. Halo. Na yeye usidhani kwamba atakuwa anaangalia message nyingi, atakuwa anakwenda tu kwenye salio. Akifungua tu, atakapofungua mahali pa kwanza ni kwenye salio. Sasa najua wabahili hawataweka. Ile akikuta salio anakuta kuna sifuri au kuna tano, kuna mbili. Acha ile akiona na yeye akakata pale. Ndio raha ya mwanamke kuchukua ya mume wake, alafu kwa sababu ni ya kwake. Paulo anasema hivi, kuanzia leo mwili wako sio mali yako tena, mwili wako sio mali yake tena. Maana yake ni nini? Sio mambo tu ya kitandani. Maana yake hakuna siri zako mwenyewe ambazo hataki kuzijua zinazokuhusu wewe kama wewe. Siri za watu wengine hilo ni jambo jingine, lakini zako wewe, maisha yako wewe, anatakiwa ayajue kama atakavyokujua ulivyo chumbani mkiwa wangapi? Wawili. Usionekane mwili tu, na nafsi yako na mambo yako yajulikane kwa mwenzako. Ni muda mrefu sijazungumza maneno kama haya, na sijui ninyi ni akina nani kwa kuyasikia haya. Huenda tu Roho Mtakatifu anawatumia ninyi, lakini kuna mtu anapata ujumbe wake katika kusanyiko hili. Kuna mtu Roho anazungumza naye katika ibada hii. Sasa swala la ubinafsishaji katika familia, unapotumia rasilimali ambazo zimekuja katika mikono yako kama zako, kama mapato yako, kuanzia hapo matumizi hayo sio yako binafsi, ni ya taasisi, ni ya ndoa, ni ya familia. Na unatakiwa kutenganisha kati ya fedha za biashara, fedha za huduma na fedha za familia. Na hizo njia ziwe wazi. Yaani mtu akitaka kufanya auditing, kufanya mahesabu ya kushtukiza, aone kila kitu. Na hapo ndio maana tunakazana ujazo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana tunapambana jamani, ndoa na familia tunamhitaji Roho Mtakatifu. Bila kujazwa Roho Mtakatifu huwezi kuyaishi maisha haya ninayokueleza. Tunda la Roho kwanza ni upendo, pili furaha, tatu amani, nne uvumilivu, nenda kwenye utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Anasema juu ya mambo hayo hakuna sheria. Maana yake ni kwamba ukiwa umejaa Roho Mtakatifu na matunda haya yakawa ni tabia zako, Maana yake ubinafsi umekomeshwa. Huwezi kujikakamua kivyako ukayaishi maisha bila ubinafsi kama hujajazwa Roho Mtakatifu. Na kujazwa maana kujaa tele, sio kujazwa kwa maana tu kiduchu. Kujazwa Roho Mtakatifu na ukafurika. Tusimbinafsishe Yesu Kristo, tusimbinafsishe Roho Mtakatifu, bali hao Yesu Kristo ni mkombozi wa ulimwengu. Pili, Roho Mtakatifu amekuja kwa kanisa atusaidie kuyafanya mapenzi ya Kristo. Petro anamhitaji Roho Mtakatifu kukaa na Salima. George unamhitaji Roho Mtakatifu kukaa na Glory. Ukiona hamuelewani, mnabishana, ujue mko nje ya Roho Mtakatifu. Ujue nafsi zimefufuka. Lakini ufumbuzi, ukiona kuna changamoto ya kupishana, nenda kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Ukinena kwa lugha tu saa moja, utashangaa hali inabadilika. Sasa inawezekana mwenzio asiwe rohoni wakati wote, na hasa wanawake, kwa sababu ya maumbile yao na kwa sababu ya jinsi walivyosukwa. Yaani anaweza kaa yuko mwilini mpaka ukasema kwamba huyu hajaokoka, lakini wa kiroho kabisa, lakini alivyosukwa. Sasa wewe unatakiwa kujua kwamba hapa ndipo inanipasa mimi kuwa mtu wa rohoni kwake. Yaani akikuona anaona hapa huyu ni Kristo. Kama angelikuwa sio Kristo huyu angeshanibamiza. Umeelewa hapo eh? Anaona kama hapa huyu ni Yesu tu. Huyu ni Yesu tu. Baadaye anarudi na yeye rohoni taratibu. Kwa sababu umemvaa Kristo. Na humvai kwa Kristo kwa ajili yake, kwa ajili yako mwenyewe. Mungu atafungua milango ya baraka kwa sababu umemvaa Yesu Kristo, na anajua wajibu wako ulioko mikononi mwako. Na Roho Mtakatifu amekuja kutusaidia, sio kwenye mambo ya kusali na kuomba peke yake, maisha ya kawaida kabisa ya nyumbani. Roho Mtakatifu anakuja kutusaidia maisha ya nyumbani kabisa. We kila saa tu huna, unatafuta hii, haiwezekani, inashindikana, unaomba sana mpaka umeshakuwa wanakuita professional beggar. We ni kazi yako ni kuomba tu, kuomba tu, kuomba tu. Badala ya kuomba watu, omba Mungu. Alafu Mungu akijibu unapata heshima yako. Shida ikitokea usikimbilie kwa watu, kimbilia kwa Mungu. Ninajua kuna changamoto katika eneo hilo, sio kwamba sijui, najua kabisa. Ikitokea tatizo tu la kwanza fulani nini, tokea kidogo tu, Mzee Fabiani unasemaje? Mzee Bakwe unasemaje? Kuna chochote huko? Umeelewa? Ndio hapo na wewe unasema kwamba hata mimi mwenyewe niko vibaya, hata mimi mwenyewe niko vibaya. Kwa hiyo ukiniambia uko vibaya na mimi huko niko vibaya, wote tunajisikia vibaya. Umeelewa hapo? Unajisikia vibaya sijapata, unajisikia vibaya hujafanya nini? Hujasaidia. Wakati mwingine sio kama unataka kusaidia umekataa, lakini huwezi kuniambia. Nazungumza kwa mfano. Hiyo ipo pia, kwa sababu kuna watu wengine ni wazoefu wa kupeleka mikono, peleka mikono. Unafanya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, baadaye unasema huyu jamaa haelewi. Unabadilisha tu.
Na kimsingi si kwamba unakataa kwa staili hiyo unamuonea. Wakati wa kumtegemea Mungu ni sasa. Nataka nikwambie, ukiomba ukajaa Roho Mtakatifu na kusema kwa lugha kwa muda mrefu, mojawapo ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kuangalia maisha yako binafsi. Anajua muda ulioutumia kuomba ungeutumia kutafuta. Sasa yeye anafungua njia kwa sababu uliutumia ule muda kwa ajili ya yeye. Unazungumza na nani? Na Mungu. Na pia haina maana kwamba kuomba peke yake tu alafu kutoka ndio upate. Amna. Omba, ukimaliza tafuta. Unajua sababu mambo matatu. Omba utapewa, hujapewa tafuta utaona. Hujaona bisha mpaka mlango fanya nini? Ufunguke. Yaani yote matatu yanakuhusu. Kuomba, kutafuta na kufanya nini? Kubisha. Kule kubisha sio kuomba ili ufunguliwe bure. Maana yake kuna juhudi. Hapa naongea mambo ya kawaida. Yale yale ya kawaida. Roho Mtakatifu anashughulika na mambo ya kawaida. Wanaume kwa maana jinsia ya kiume mlioko hapa, nyosha mkono. Watu wa jinsia ya kiume wote nyosha mkono. Sasa natamka neno juu yako. Mkono huu uliounyosha, Mungu ana kusudi katika maisha yako na anataka uwe chombo chenye heshima. Na ili uwe chombo chenye heshima, lazima ujiweze, lazima ujimudu, lazima ubarikiwe, lakini pia uwe baraka kwa wengine kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ondoa ubinafsi, jikane nafsi yako, chukua nafsi ya Kristo iwe ndio mwamuzi wa maisha yako ya kila siku. Mambo yako yanakwenda kunyooka. Unaweza kushusha mkono. Nitahitaji kukutana na wanaume na vijana kwa mazungumzo zaidi, na usinikwepe, kwa sababu na habari njema kwa ajili yako. Huwezi kumudu mambo yako peke yako kibinafsi. Mungu ameweka mfumo kwamba kuna mahali umesukwa wewe uwe baraka kwa wengine, na kuna mahali wengine wamesukwa wawe baraka kwako. Kwa lazima tuwe na mtandao wa mawasiliano ili pale penye changamoto tunapoomba kwa sauti moja, tukijibiwa tunajua tuliomba. Lakini hutaomba kwa mambo yako binafsi kama hutaki kuwa baraka kwa wengine. Funguka uwe baraka kwa wengine. Wanawake wote manake mpo na wasichana. Mungu amekuumba wewe kuwa pambo. Umeumbwa uwe pambo. Ndio maana hata sauti yako ni, ingawa kuna wanawake wenye besi kama wanaume, hiyo ni maumbile tu, lakini inajulikana tu sauti ya mwanamke ni ndogo, nyembamba, kwa sababu hiyo sauti ni pambo. Sasa hakikisha sauti ili iwe pambo, uangalie ulimi wako, maneno yanatoka kinywani mwako, kwa sababu kuwa na sauti nyembamba, unaweza ukawa na sauti nyembamba lakini maneno ya kukata. Yaani unatamka mtu mwingine azimia, yanachoma.
Mambo, maneno yawe yenye ladha. Uko kwa ajili ya kutuliza jazba, uko kwa ajili ya kulinda amani. Hiyo ni huduma, umesukwa hivyo, umeumbwa kutunza uhai. Kiumbe miezi 9 tumboni, baada ya hapo miaka 2 mpaka kijiweze kutembea chenyewe na kusema. Umesukwa hivyo kutunza nini? Uhai, lakini kuwa pambo. Ndio maana lazima uvae vizuri, usijivalie tu kwa sababu nimeokoka. Vaa vizuri. Wale wenye ndoa, vaa vizuri. Kuna vazi la kanisani, kuna vazi la jioni. Kila vazi linahitajika mahali pake. Kuna vazi jingine ni lako na mwenzio tu basi, na linavaliwa wakati huo basi. Sasa nazungumza kwa vijana. Sisi wazee wengine, yani ukitoka tu kikaa kitandani kidogo umeshalala usingizi. Sasa utafanyaje ili ujamaa asilale usingizi? Tengeneza mazingira ya ushawishi ya kumfanya asilale. Kuna namna. Nataka kulala lakini unasema subiri kidogo, unajua subiri kidogo, subiri kidogo. Tafuta huyu bwana huwa anapenda nini hasa? Huwa anapenda nini hasa? Na hicho anachokipenda akipata, anajisikiaje? Tafuta vitu ambavyo anavyovipenda sana. Alafu huo unamshtua. Wanaume wanacheka, wanasema Tusimame. Ubinafsi na ubinafsishaji. Tusimbinafsishe Yesu Kristo. Mungu alimtoa Yesu kwa ulimwengu na ulimwengu unamhitaji Yesu. Ndio maana lazima tuhubiri Injili, lakini pia sio kuhubiri Injili peke yake, tunatakiwa kuwa nuru. Kabla ya kuhubiri, tengeneza uhusiano mzuri na huyo unayetaka kumhubiria, ili amuone Kristo katika maisha yako, avutwe na huyo Kristo ndani yako. Ni muhimu sana kuwa nuru. Yesu sio wa kwako, ametolewa kwa ulimwengu. Lakini pia tunapokuwa ndani ya kusanyiko kama hili, tunahitaji sisi kwa sisi kutiana moyo na kujaliana na kutunzana, na tusibinafsishe zile wanasema mali za umma kuwa mali zetu binafsi. Tusijimilikishe yale ambayo wengine ni haki yao. Muda, mali, fedha, vipawa. Uwe baraka. Fanya kitu kwa mwingine bila kuombwa. Unapofanya hivyo unatengeneza mazingira na wewe Mungu afanye nini? Ajibu maombi yako. Sio kufunga na kuomba kwa kila kitu. Wakati mwingine badala ya kufunga sana, tenda wema sana. Yale ambayo ungetaka utendee, watendee wengine. Hivi moyo kukaa ukawaza kwamba hivi huyu askofu nimpelekee zawadi gani? Sio kwamba naomba zawadi, nazungumzia tu ni mfano. Ingawa ikija nitaipokea, lakini siiombi, ni mfano natoa. Fanya kitu ambacho utamfurahisha mtu mwingine. Sisi hapa tunafanya huduma, tumeitwa, ni wito huu. Yaani kwamba tunapendwa, hatupendwi, tunapewa, hatupewi, sisi ni nini? Ni wito. Lakini tungefurahi sana kama tungejua kwamba tunachokifanya kinawagusa, kama kweli tunachokifanya kinaleta mguso na mabadiliko kwenu. Na hapo nazungumzia habari za kutengeneza uhusiano mwema, kutendeana wema. Wenzetu wa wilaya huwa wana siku na mwaka ambao wakupeana zawadi, wanapanga kabisa kabisa. Sasa tunatakiwa kumtumikia Mungu, lakini sisi kwa sisi pia tunatakiwa kutendeana mema. La mwisho, si kwa umuhimu, wazungu akikupa zawadi nzuri amekupa maua. Mimi sitaki maua. Hiyo pesa uliyonunulia maua, lete hiyo pesa, nitaelewa zaidi kuliko maua.
Tikiti moja.
Yaani upendo wa kudanganyana tuachane na huo. Tufanye vitu ambavyo vinaleta tija. Sawa jamani? Yaani tusiige tamaduni ambazo hazina nini?
Chinga.
Hazina maana. Kuna mtu hilo huwa hiyo hela ungempa mtu mwingine, ndio kumbe ndio nauli.
Kuna
Usisubiri uombwe, lakini pia fanya kwa kuguswa na kwa kupenda.
kama wamewasha.
Na kuna mtu anasema mimi sijaguswa. Wakati mwingine si kwamba hujaguswa, ubinafsi. Ubinafsi. Ukitaka kujua kwamba wewe ni binafsi, umefanya nini kwa ajili ya mtu mwingine? Umefanya jambo gani ambalo mtu mwingine amesikia vizuri, amenufaika na wewe? Petro, Salma, George, Gloria, ndoa zenu zinatakiwa kuwa baraka kwa familia nyingine. Ila katika mwanzo huu jipangeni vizuri, mkae vizuri, mtengeneze misingi mizuri ya kuishi. Lakini mojawapo ya msingi wa kuishi ni kuwa baraka kwa Mungu na kwa wengine. Tunyoshe mikono wote kwa pamoja ninapotaka kuomba kwa ajili ya kila mmoja wenu, lakini nitaomba pia kwa ajili ya wanaotaka kuokoka baada ya maombi haya. Baba, katika jina la Yesu, ni siku ya ndoa na familia. Tumejua Roho Mtakatifu ni msaada mkubwa katika familia na katika maisha ya kila siku. Yako mambo mengi ambayo tunadhani tuko rohoni, kumbe ni nadharia tu. Lakini sasa neno lako limekuja kwetu, kitaka tuwe nuru na tuwe chumvi. Tuvunje ubinafsi, tuchukue hatua ya kukufanya wewe kuwa wa kwanza katika maisha yetu, kibinafsi, katika familia zetu na kama kanisa lako. Roho Mtakatifu, tumekupokea wengi wetu, lakini tunahitaji matunda yako ndani yetu yawe halisi. Tusaidie, kwa sababu muda tulionao si mrefu sana hapa duniani, na wewe umetoa fursa kwamba thawabu tutakayoipata kwako inatokana na jinsi tulivyotumia muda wetu, rasilimali zetu, na tulivyokuwa na uhusiano mwema sisi kwa sisi na kwa ulimwengu. Mikono hii iliyonyoshwa ifanye kuwa baraka. Ibariki na uifanye kuwa baraka. Ibariki na uifanye kuwa baraka. Katika jina la Yesu. Amen. Tangazo maalum ni kampeni endelevu za maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Naitwa Askofu Gamanywa nikishirikiana na Askofu Ngonyani pamoja na wachungaji wenzangu.
Kwa pamoja tunatoa mwaliko maalum kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo na maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu ndani ya ukumbi wa BCC Mbezi Beach, Jogoo, Dar es Salaam, kila Jumapili asubuhi na leo ni leo Jumapili saa 9 alasiri. Walengwa maalum wa ujazo wa Roho Mtakatifu ni pamoja na wale wote wenye kutamani kujua zaidi kuhusu Roho Mtakatifu, wenye kiu ya kupokea kwa mara ya kwanza ujazo wa Roho Mtakatifu na kusema kwa lugha nyingine, waliowahi kujazwa lakini sasa wamekaukiwa, hawaendelei kunena kwa lugha mpya, wenye maswali magumu na ya kutatiza kiufahamu kuhusu utendaji wa Roho Mtakatifu. Kila mmoja kwa tangazo hili unaombwa kujisajili kupitia simu namba 0758 751 111, 0758 751 111. Utakutana na mimi ana kwa ana kwa maongezi zaidi na kwa maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu kila Jumapili. Yesu alisema, lakini mtapokea nguvu kisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nyote mnakaribishwa.